Mamlaka ya viwanja vya ndege humu nchini imetoa taarifa yake na kudokeza kuwa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga hakuzuiliwa kutumia sehemu ya viongozi maalum katika uwanja wa ndege wa JKIA.
Ni swala ambalo, mtazamaji, chama cha ODM vile vile mapema hii leo kilidai ni ile hali ya kudunishwa kwa kiongozi wao. Mwanahabari Hussein Mohammed anaelezea zaidi kuhusu swala hili la kitengo cha watu mashuhuri katika viwanja vya ndege na nani ambaye anayepaswa kutumia sehemu hizi maalum.
Imekuwa sawia na ule mchezo wa paka na panya. Hapo jana yadaiwa kuwa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga alikatazwa kutumia kitengo cha watu mashuhuri katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta alipokuwa akielekea mjini Kisumu. Na sasa viongozi wa chama cha ODM wanataka serikali iombe msamaha wa kudunisha kwa kiongozi wa chama chao.
Denying the former Prime Minister entry into the VIP lounge and subjecting him to security checks is barbaric, archaic, and disrespectful to the democracy which he has fought for and for many years.
We must respect our leaders, whether they are current or they are former, but we also must recognize that some leaders have gone out of their way to make this country what it is today.
Si mara ya kwanza kwa Raila Odinga kupatikana katika hali hiyo na kuibua swali, je, ni kina nani wanapaswa kutumia vitengo vya watu mashuhuri?
Retired presidents are meant to use it. I didn't say retired vice presidents and prime minister. The prime minister does not fall within the category of retired presidents.
Mamlaka ya ndege nchini KAA kupitia arifa waliotoa hii leo inadokeza kuwa kuna vitengo tatu vya watu mashuhuri katika kituo cha JKIA. Cha kwanza ni kile cha viongozi wa nchi kinachomruhusu rais wa Jamhuri ya Kenya na marais wanaozuru humu nchini, ilhali cha pili kikiwa ni kile cha naibu wa rais wa Kenya na marais waliostaafu, na cha tatu kikiwa ruhusu watu mashuhuri katika serikali na mabalozi. Halmashauri ya viwanja vya ndege KAA inadokeza kuwa Raila Odinga anaruhusiwa kutumia kitengo cha tatu, kauli ambayo mbunge Nicholas Gumbo alitaka taarifa rasmi kutoka kwa serikali mapema hii leo bungeni.
I'm at a loss why a former Prime Minister of the Republic of Kenya would be denied access to the VIP lounges in the International Airport of the Republic of Kenya.
Swala la vitengo vya watu mashuhuri vimeibua hisia tofauti miongoni mwa Kenya. Mwaka wa 2006 ndugu wawili Atom Margaryan na Sargsyan walihusika katika mzozo pale walipotumia kitengo cha watu mashuhuri katika kituo cha ndege cha JKIA hadi siku ya Alhamisi ambapo suala hilo litajadiliwa kwa kina bungeni. Wakenya watasubiri kuona iwapo suluhu mwafaka na ya kudumu itapatikana. Hussein Mohammed, KTN Leo, Nairobi.